Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena leo siku murua kuwa naye kaka yetu, si mwingine ni Dan. Naamini tumemuona katika vipindi vingine haswa kuhusiana na afya na ustawi pia. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunaweza kuangazia ugonjwa mwingine tena unaohusiana na wanawake pia, unaitwa Polycystic Ovarian Diseases. Yaani ni kwamba mimi kwa Kiswahili siwezi fahamu, lakini mpenzi mtazamaji, na kama madaktari wetu wanataka tuwe na dictionary tuweze kufahamu zinahusiana na nini. Inshallah tuweze kufahamu mengi na mengi pia kupitia Dan, na tukirudi kwake tuweza kujua zaidi. Karibu Dan, habari ya asubuhi?
Asante sana Haifa. Poa sana.
Karibu sana.
Aha, ni siku njema kwa hapa hivi. Aha, nitaquote. I will naongea kwa kimombo kama inaweza.
Ehe, haina shida, wewe tushakuzoea kizungu ndo chako.
Aha.
Anakwambia saa zingine wazungu bwana, sisi wengine kilenda na meli. Lakini kwa nyinyi madaktari nadhani ni kitu mnachokisoma vitabuni, hamsomi kwa Kiswahili. Labda tukisema tuwapeleke Tanzania wanaosoma Kiswahili itakuwa kitu kingine.
Kwa ngumu.
Inshallah tukiendelea zaidi tunataka kufahamu what is polycystic ovarian diseases. Naam.
Polycystic ovarian syndrome ama disease vile naita PCOS kwa Kiswahili tunaita ugonjwa ambao ovari katika uzazi wa mwanamke iko na vivimbe vidogo vidogo. Unaona? In English we say it's an hormonal disorder characterized by production of excess male androgens. Unapata mwanamke mwili wake ina produce excess male hormones. Unaona? That is actually the basic about PCOS. The woman body produces, or the ovaries produce too much androgens. Yes.
Hydrogens.
Androgens.
Androgens.
Yes.
Haya. Naam, tukiangalia huwa inaletwa na nini hiyo nini polycystic ovarian disease?
Okay, so the PCOS, I'll call it in short PCOS, it's actually a multiplay of different combination of different factors. We start with the genetic predisposition, hormonal imbalance, environmental and lifestyle. Unaona? Inaanzia kwa genetic predisposition. Statistically, 1 in 10 women have PCOS. The 1 in 10, that is the statistic. So genetic plays a very big role. If your mother had it, high chances you'll have it. That is the biggest role. You know? After that, you have a hormonal imbalance. You know? One of the most, there are four hormones which play a big role in the pathogenesis of polycystic ovarian disease, which the manifestation of the symptoms. Ama ndo ikuwe syndrome, the hormones that play a big role, there are four. We have the male androgens, which is the testosterone, which is the major male androgens. We have insulin, and we have luteinizing hormone and progesterone. Those are the four hormones which play a big factor. We have other causes include the lifestyle and environmental. Women with obese women, those overweight women are actually more at risk of getting PCOS than any other the lean women, and getting the symptoms being severe than lean women. Also, people with diabetes type 2 are more likely to get PCOS more than the rest. Yes, those are some of the factors that predispose to PCOS.
Oh, so inaendana pia na kuna magonjwa mengine pia yanaweza sababisha, kunradhi, yanaweza sababisha kwamba nini mwanamke apate huu ugonjwa wa polycystic ovarian disease.
Diabetes.
Oh, diabetes na hiyo obesity pia.
Ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa kuwa ule watu
Ndiyo zaidi. Yeah. Na tukiangalia nini, how is it diagnosed and what tests are typically required? Kwa sababu mtu akikuja hospitali lazima anafaa kufahamishwa ama waangalie huyu lazima kama amepatikana kitu fulani, kuna kitu fulani iko hivi ama ni hivi ni hivi.
Okay, diagnosing PCOS. PCOS is mostly diagnosed at the age between 15 and 30. There is an interplay between it is diagnosed mostly by clinical observation more than the laboratory and the imaging system. So the symptoms for PCOS, they are which guide you to diagnosing PCOS. There's a system we call Rotterdam 2, 2 Rotterdam 3 was invented 2 3. It involves identifying three key factors as na cause which are the symptoms of PCOS. The three factors, one ni hyperandrogenism. No, msichana ana portray symptoms za mwanaume. Hizo symptoms sasa ni including acne, kukuwa na acne, kukuwa na ndevu inaitwa hirsutism, kukuwa na skin changes.
Okay.
Unaona male androgenism inakujaga iko na some symptoms. Unaona hizo zikitokea, those are one of the signs you have to take in. Number two, insulin resistance.
Hii ni ile unapata mtu mwenye ako na insulin resistance, ni ile insulin, it's an hormone produced kwa pancreas where it functions to increase metabolism in the body. Unaona, ina regulate blood sugar. Kuwa na insulin resistance ina lead to diabetes. So it's a criteria. The other criteria ni having polycystic ovaries, yani having cysts in the ovaries done by an ultrasound. Those are the three key factors in diagnosing. Unaona, kwa hizo tatu. Other factors include infertility. Infertility is one of the complications are PCOS.
Ndio.
Yeah. And other factors include also metabolic changes, no? Skin changes. We have anakuwa na ngozi inakuwa nyeusi sana kwenye armpit na kwenye shingo. Unaona? So vile sasa diagnosis inaanza kwa history. Ukikuja hospitali, vile anakuelezea unaanza ku key in. Unaona? Ukishatoka hapo tunatuma lab test. Lab test, we are going to check for the hormone panel. Unaona? We start with the free testosterone test. Tunaangalia the amount of this male testosterone is the male hormone. Naangalia iko kiwango gani katika damu. Unaona? Then tunapima kinaitwa luteinizing hormone to progesterone levels. Tuangalie iko level gani. Kama iko juu kiasi tunajua inaweza kuwa cause of it. Some of other tests we do to rule out other causes. PCOS is not the, it's not a diagnosis you make. You have to rule out other causes and those are later the same symptoms. Some of other causes ni unaweza rule out thyroid disorders. Thyroid disorders, hormone ya thyroid ni hii hapa. Unajua goiter? Ile sa thyroid hormone ina increasing metabolism in the body. Unaona? So ikikuwa excess inaweza portray the same symptoms kama PCOS. So you have to cut them off. We have other symptoms, other hormonal disorders which may portray the same symptoms. So nazi cut off alafu nabakia na PCOS. The major confirmation one ni ya ultrasound ikifanywa. Ikifanywa ultrasound naangalia pia other confirmation hiyo biochemical. Ile saa asubuhi sana na prefer asubuhi, mkojo wa asubuhi inachukuliwa tunapima. Hapo hivyo tunapima the hormone levels kwa juu. Yeah, that is how we diagnose PCOS.
Okay. Sababu ni kitu ambacho inakaa ni serious zaidi. Mpaka kupitia kuna process ambazo kuna stages ambazo mnapita ndio mjue kwamba labda mtu fulani ako na hii kitu, lazima umesema ultrasound ndo kila kitu.
Kuna, yeah, ni kitu serious sana. It is serious because it's serious, yes.
Naam. So are there risk factors or nini genetic links?
Yeah, actually, yeah, genetics play a very big role in development of PCOS. Genetic predisposition, actually, it's what causes, you know, haiwezi anza bila, huwezi kuwa nayo kama hakuna mtu wa familia hajakuwa. Na simaanishi mamako na shosho yake.
Mashangazi ama dada pia.
Hao wote pia kama alikuwa nazo, you are most likely to get it. Unaona? Na pia kama uko na that is one of the genetic predisposition plays a very big factor in the pathogenesis development of PCOS. Yes.
Naam. And is PCOD a lifelong condition or can it be cured?
PCOD. Okay, is it okay? PCOD, it's a lifetime to some, inalingana severity ya diagnosis, unaona? Kuna time itakuja kudiagnose kwa cyst moja, unaona? Hiyo inaweza fanyiwa surgery tutoe, ama tukue na hormonal therapy ya kureduce this nini stock. Unajua the thing about PCOS yenye inafanya ikuwe mbaya ni this release of male hormone in excess, unaona? So the severity ya ile saa umekuja kudiagnose ikiwa ndio ita depend kama itakuwa lifelong ama tunaweza imalizia hapo, unaona? Ikishaanza ku the same, ikishapata the first cyst, ile unakuja una complain tumbo inaweza kuwa tumbo inakuuma sana, unaona? Naangalia the signs, na diagnose mapema, naweza fanya surgery tutoe the cyst, unaona? Maybe the left side uko na management mzuri ndio to prevent progression juu uko na the gene that na cause hiyo nini, unaona? Lakini hapa zile ziko diagnosed late, unaona? Inakuwa lifelong, inapata ni hadi utumie some of the medication unatumia hadi utumie lifelong to manage the symptoms zake, to manage the severity of these hormonal changes. Yeah. Yeah, it depends on the severity.
Okay, na vile umesema maybe hiyo cyst then inatokea kwa ovaries zote mbili ama huwa ni moja tu peke yake?
Inalingana pia, zingine zinatokea kwa zote mbili, ingine inatokea kwa moja.
Oh. So mfano let's say imetokea kama ni kwa moja, is there a risk kwamba mtu anaweza kosa ujauzito because of that one ovary ambayo iko affected, ama labda anaweza kupata ujauzito hata kama hii nyingine haiko affected?
Ikiwa bilateral, bilateral meaning both sides are affected, it is less likely to get to be, it is likely to lead to infertility, it's more likely to lead to infertility more than, yeah, huwezi conceive zikiwa zote mbili, itakuwa more impossible. But then you can, but then after conceiving with ukiwa na PCOS, unaona, inakuwa na more, itakuwa very challenging to keep the pregnancy because PCOS actually inafanyaga miscarriages zi happen more often than not, unaona? Na kama ita happen miscarriages, kuna other things that happen, kutakuwa na gestational Utakuwa na hypertension, which tunaita preeclampsia na eclampsia, which can be fatal for both the baby and the mother, so it is not advisable. But kuna medications zinasaidiaga in this patient with PCOS ndo to maintain fertility. We have the drug clomiphene, which is kind of expensive kwa market, na letrozole. Naona hizi some of the drugs zenye kama uko na PCOS na unadai kuconceive, we can give you the drugs. Yeah.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni lazima kina drug yake maalum ambao labda tuseme inakuwa ni tofauti na endometriosis ama huwa ziko zinawiana, yani zinapatana?
PCOS and endometriosis are very much like different because in PCOS unapata it's an hormonal disorder. Endometriosis, it's more like cancer where abnormal cells grow outside the endometrial tissue. In PCOS, it's a hormonal disorder where there is excess production of male hormones. Unaona? So ziko mbali sana na endometriosis, and fertility yake iko more likely to be fatal na iko more likely to na iko not to happen. Unaona?
Na vile umesema male hormones, hizi ni nini? Kwa sababu I'm very sure mpenzi mtazamaji angependa kufahamu what are these male hormones, alafu zinakosiwa na nini mpaka mtu kufikia like amekuwa na ziko very high mpaka yeye kufikia apate hiyo nini, apate hiyo cyst. Lazima kuna kitu labda yani anafaa kufahamu. What are these male hormones?
What are these male hormones? So typically male hormones, the major one inaitwaga ni testosterone. So in the female it is produced in very small amount because it has a role ikiwa in small amount. So inasaidia na mood, motivation, inasaidia pia some of the muscular strength, unaona? In very small amount, ndio? But vile nilikuwa nimesema, one of the risk factors to PCOS ni obesity, unaona? So production ya testosterone in women inaokaga in three places, unaona? In the adrenal glands, in the ovaries na in the peripheral conversion, unaona? So ukiwa na a huge body mass ama huge fat mass, ile obesity, unapataga the hormones 17 dehydro kuna hormone fulani hapo kubwa inaenda ina convert by this fat tissue to testosterone. So ukiwa na more fat tissue, there is more conversion and production of testosterone. That is why ina increase. Number two, kuwa na PCOS unakuwa na insulin resistance, unaona? With insulin resistance unapata insulin inatengenezwa mingi. The body does this: when the body senses that kuna sukari mingi, inatengenezaga insulin igonge ile sukari itoke kwa damu, unaona? So with resistance, the body inaona sukari bado ni mingi, so ina increase insulin. Increased insulin inaendaga ina act kwa ovary, ina increase production of testosterone. So this testosterone, the male hormone, what it does, it brings men masculine features to women. Sasa tunapata something kama voice changes, hirsutism, acne, oil, alafu kuna male pattern baldness, irregular menses. Testosterone pia ina stop ovulation. One of the most symptoms, one of the commonest early signs za PCOS ni irregular menses. Unapata ziko irregular, ziko long na ziko heavy. That is a function of testosterone. That is the male hormone produced in male bodies in quantities than in female bodies. Unaona?
So kwa mwanamke ni kama ni huwa ina increase.
Yeah, ni kama
Maana mtu labda angekuwa anajiuliza ama zinasababishwa na mwanaume, eh? Without knowing labda nini cycle yake inaenda vipi katika mwili. So ndo utakuta nilikuwa nataka sana mpenzi mtazamaji afahamu like ni hiyo hiyo male hormonal. Sasa kuna mtu anajua, sasa hii male si ni mwanamume? Sasa kwani huyu mwanamume anasababisha hii kitu itokee ama ni kitu labda inatokea katika mwili with the body changes with nini?
Vile nimeelezea, inatengenezwa kwa mwili kivyake, kwa mwili ya mwanamke.
Naam. So how does PCOS affect overall health beyond reproductive issues associated with diabetes and heart diseases?
How does it affect nini? So in the case vile nimekwambia, it is an hormonal disorder. So these hormones ndo zina causing the manifestation of the complications za PCOS. Unaona? So we start with dyslipidemia, which is one of the big cases, one of the complications za kuja probably in PCOS. So dyslipidemia in mahali kuna excess free lipids na in the body, unaona? Na unajua free cholesterol, let's say cholesterol inajulikana. Si kwa kinini inaitwaga free LDL. Unaona? These are very dangerous molecules. Zinafanyaga nini? Kama unakumbuka biology yako, utakumbuka zinaendaga.
Kwanza acha nicheke kwa sababu sikumbuki hata biology.
Kuna kitu
Isipokuwa nitakumbuka tu reproductive health.
Kuna kitu inaitwa atherosclerosis, watu wamesikia, unaona? That is one of the side effects za hii kitu. So atherosclerosis, kuna, it's where the arteries zina clog up by nini na cholesterol. Unapata the cholesterol ina combine na free lipids na form a clot, zina block up. So that is the clot in simple terms, in layman language, unaona? Yeah.
Naam, acha tukirudi kutoka pumziko tutaweza kuendelea zaidi na Mimi sijui niseme ni daktari, lakini maana ukiangalia masuala mengi yanayohusiana na ima ni clinical medicines ama ni nini, maana nyinyi ni mtu ambao unafanya medical, tutasema tu bwana, kila mtu ako na field yake. Asante sana Dan, acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaweza kuendelea zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dan umeweza kufahamu mengi, haswa mengi aliyoyataja kuhusiana na polycystic ovarian disease, na ameweza kutuelezea inahusiana na nini. Kama unavyojua mpenzi mtazamaji, nadhani kuna kipindi tuliweza kuongelea kuhusiana na endometriosis, na haswa ameweza pia kusema kwamba zina utofauti mkubwa zaidi. So inakupaswa zaidi uende ukapimwe ndio ujue uko na nini zaidi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo desturi yetu, ni shukran sana kwake Dan kuweza kuwa na sisi katika studio zetu za Mahdi TV akizidi kutuangazia ama kukuelezea wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na masuala yanayokuathiri wewe, haswa wewe kama mwanamke. Na katika awamu yetu ya leo mpenzi mtazamaji, nadhani tumeweza kugusia kuhusiana na polycystic ovarian disease na ameweza kuelezea katika awamu ya kwanza, na katika awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi na kufahamu mengi na mengi ambayo ameweza kutuandalia ama kuandalia wewe mpenzi mtazamaji. Tukirudi kwako Dan, karibu tena. Kama tulivyokuwa tumeachia ni kwamba tulikuwa tunaangazia swala zima la how does PCOD affect overall health beyond reproductive issues associated with diabetes and heart diseases.
Yeah, na vile tulikuwa tumeanza tukasema kuna dyslipidemia where there is abnormal levels of lipids ama cholesterol in the blood. Na what it does indage na clog, ni kama ile pipe, unaona, ikiwekwa kitu pale ama kitisho ama kitu na clog, unapata nini ipiti, damu ipiti. So ikienda kwa roho ikifanyika hivyo unapata kinaitwa CAD. Unapata cardiovascular disease, inaleta tu heart attack, angina na inaweza kuua. Ingine ikuja kwa mguu unapata clots na form, unaona? Yeah, that is one of the way excess lipids zinaweza form, zinaweza kuwa effectful. Another way that as we had said kutoka mara ya kwanza, it has hyperandrogenism, unaona? This high male hormone levels zinafanyaga, they cause insulin resistance. It's a cycle. Insulin resistance ina cause increased production of this testosterone. Na testosterone ina cause increased insulin resistance. So with insulin resistance tunapata kinaitwa diabetes. Diabetes inaokaaga. Diabetes is a metabolic disorder where the hormone insulin haifanyi kazi kwa cells za mwili, unaona, because of increased insulin resistance. So PCOS inaletaga diabetes more often than not. 70 to 80% of all cases of PCOS inakuwaga na type 2 diabetes. Na hadi kwa management ya PCOS manage it through diabetes. Other causes in affecting mental health to a very big part. Unajua, most of the time na focus on the clinical aspect, nasahau hapa kwa mental health, juu anaipuze fanya kitu, but then most of the people with PCOS, they are affected mentally. One, body image. Ni mwanamke ako na changes za nini, anakuwa mnono excess, anakuwa na ndevu, anapata acne, unaona, inaharibu the self esteem ya msee na lead to mental health issues kama depression na self body image inakuwa broken, unaona? That's number one. Two, inaletaga anxiety and depression. The hormonal changes that happen within the body, they affect the depressed states of the brain, ina cause to depression. Yeah, those are one of the ways.
Naam. Now, how does PCOD affect menstrual cycle and ovulation?
Okay, yeah. So in PCOD, as we had said, it symptoms zake zikuwa number one, irregular periods ama long duration of periods, and most likely in cases in adults kwanza kutakuwa na amenorrhea, unapata una any menstrual cycle happening per year. So how does it affect? Affect by one, number one, this is the how it affects the whole pathophysiology. Inaanzaga na the male hormone ndio tumesema testosterone inazuiaga kureleasiwa kakale kama mayai kutoka kwa ovaries. Unaona? So ukosa kurelease hiyo mayai utakuwa na ovulation, so ovulation inakuwa stopped. Unapata, unajua ikiwa the pre-puberty wasee hupuuza, wanadhani tu ni kawaida, ama wengine wanaanza damu kama ni mimba. Saa zingine zikakuwa ni mimba, saa zingine hiyo PCOS, unaona, hiyo ndio ina manifest. Mara ingine inakujaga na heavy flow. Unapata the thing is the low high estrogen na ina opposing is progesterone. Progesterone inatengenezagwa after the ovary is released, ndo progesterone inatengenezwa. Inakuwaga low in PCOS because mayai itolewi. So the unopposed estrogen ina cause the endometrial tissue inakuwa kubwa sana. So ikireleasiwa mtu anatoka damu mingi sana katika uzazi, unaona? So those are two of the ways yenye inaharibu menstrual irregularities, inaleta menstrual irregularities.
Oh, okay. Now, what are the challenges of conceiving with PCOD and how can fertility be improved?
Challenges of, okay, it's actually one of the, before, without medical intervention, it's actually impossible to conceive with PCOD. 70 to 80% chance you can't conceive. The likely chance you conceive itakuwa na dire consequences kama utakuwa na medical intervention. But with prompt medical intervention, with good treatment, unaweza conceive na kuwa successful delivery. Kuna kuwa na one of them ni kwa tumesema kuna irregular periods, so that one inaweza interfere with nini ya kwanza. Two, ina interfere ukishapata mimba yenyewe inakuletea the complication which may be dire to you, na inaweza kumaliza ama imalize mtoto mwenyewe, so it can come to term because of miscarriage. Unaona, it can come to term. So that's how it affects fertility, no? It makes you gumba kwa Kiswahili. Hapo.
Wanakwambia mwanamke tasa alafu mwanamume ni gumba. No. Na tukiangalia maybe what are the remedies ama lifestyle gani ambayo mtu anafaa kuishi nayo to make sure ya kwamba tunaepukana na maradhi kama haya, haswa wanawake. We know women ni watu ambao maybe they want to try new things, maybe kama ni vyakula fulani anataka kula, anajua maybe hivi vyakula nikikula maybe in the process naweza nikosia mimi kuwa maybe kupata hiyo polycystic nini ovarian disease.
Yeah, so it's one of the big risk factors for developing PCOD is obesity. So in management, we need to curb the excess fats in the body. So one, diet. You need to eat the diet full yenye iko na fruits and vegetable and lean proteins that reduce unsaturated fats. Hizo chips za mtaa, hizo we need to reduce them because they increase the fat na inaku predispose to PCOS. Number two, avoid smoking, avoid alcohol. Smoking is a predisposing to every cancer, it affects the reproductive system more than you can even imagine. Alongside alcohol pia. Number three, we have to regular exercise and training. Actually, it's recommended one for weight loss, na two for the mental health. Tusema katika PCOS we have mental health, nini ina affecting mental health. So in order to in preventing it, we have to do the exercises, do some cardio, unaona, tupunguze mafuta. Doing that na reduce the production of the testosterone. Yeah.
What are the chances kwamba mtu anaweza pata kansa anapokuwa na polycystic ovarian syndrome ama hiyo disease?
So the chances of developing cancer are relatively higher compared to the normal individual. That is the case. Itakuwa higher uko na PCOS. One, we have said we have unopposed estrogen. This one, tumesema the progesterone is not be produced because there is no ovulation. Without ovulation, no progesterone. So we have unopposed estrogen. Now, one of the most dangerous hormone in the female body is estrogen. It has its benefit, but then when it is unopposed, actually, it predisposes you to most cancers. I can give breast cancer is one of them. Any cancer of the reproductive, nini, the reproductive system, it's actually attributed to having unopposed estrogen. So yeah, actually the long-term complication of unopposed estrogen zikuwaga hiyo uterine fibroids. They are more prevalent in these cases za PCOS pia. Yeah. So sasa you have more chance of getting cancer ukiwa na PCOS kama uta seek medical intervention.
Okay. Na vile tumeongelea kuhusiana na nini na complications maybe kuweza kutokea maybe miscarriages, is there any other complication ama labda tuseme yule mtoto akizaliwa anaweza kuwa na complication concerning kwa sababu ya hiyo polycystic ovarian disease?
Yeah, anaweza kuwa na complication. One of them naitaga macrosomia. Macrosomia is where you deliver a very big normal, more than the normal average. Now, the average weight ya mtoi inakuwaga between 3.5 to 4.5. So ukideliver a big baby, like a big baby, it's because of the increase insulin resistance that lead to gestational diabetes. More cases kwa pregnancies za PCOS leads to gestational diabetes. Diabetes, kuna whole pathophysiology which leads to macrosomia. So it's a big na itakuwa ngumu kueleza katika kwa watazamaji. So that is one of the complications that lead to this. Apart from that, kwa reproductive haita affect sana of the kid reproduction ita affectiwa sana. But the big one ni the diabetes inaweza affect mtu, diabetes ya mother, the gestational diabetes ya mzazi ndio ita affect them mtoi.
Oh, so inasababisha mtoto anakuwa mkubwa zaidi ya vile inavyofaa kuwa. Oh, okay. And what are the remedies ambazo labda mtu anaweza tumia nyumbani to prevent yeye kupata hii nini, kupata hii polycystic ovarian disease? Kwa sababu tunajua maybe kuna mambo mengi haswa vitu kama dawa ya mitishamba, kuna kama tangawizi ama nini. Do they add any value kwa mwili wa mtu ambaye labda ako na hiyo polycystic ovarian disease ama mtu ambaye anataka kuprevent kuwa na hiyo disease?
Yeah. Tukitoka kwa the conventional medications zenye utaenda kupewa kwa hospitali, the other unconventional means unaweza tumia home to prevent the severity of the symptoms na prevent getting the nini yenyewe. So one of them tumesema ni diet kwanza, it plays a very big role, exercises, no? But also the spearmint tea. Kuna tea flavored, spearmint flavored tea. Ina studies have shown that inazuia ku progress, kupata the progression of PCOS. That is one of the nini. Kwa miti shamba hapo sitakwambia, najua sana. But pia kuna dawa fulani ya Masai inasaidiaga na nini kudevelop PCOS, no, juu inasaidia na reducing weight loss, unaona? Kitu inasaidia na reducing the weight loss, reducing the fat tissue in the body, inasaidia na progression ya this PCOS.
No, so inasaidia ile ku balance zile hormones zikuwe sawa. Okay. Na tukiangalia ukiangalia ni impact gani ama mtu kama mimi tuseme kama ni mwanamke kitambo imedevelop, yeye yule mtu atajua vipi? Kwa sababu ukiangalia huwezi ngoja ifike mpaka ikuwe severe ndo uende ukaseme mimi I have this and this. Tumesema ya kwanza it's like mtu anakuwa na ile heavy flow kama mwanamke. Are there any other hidden maybe symptoms ambazo mtu anafaa kufahamu?
Yeah. So the symptoms, this is how they progress. The symptom kutoka mwanzo hadi mwisho ndio ujue you are developing it. So basically most of the time they will start between the age of 15 to 30. That's where the diagnosis ya PCOS inaanzaga, the symptoms zinakuwaga so severe, unaona. In lean women the diagnosis inaweza kuwa hard. But let's talk about the obese women wenye wako nayo. So between the age of pre-adolescent itakuwa misdiagnosis the puberty, unaona. We love the menstrual irregularities after menarche, after the first menstrual cycle utapata kutakuwa na the days zinaacha kuwa 28 zinakuja up to 35 between periods. Yeah. Zikikuja zingine zinapotea zinakosa kutokea, unaona. Ingine inakuwa na oily changes, inakuwa na too much oily skin, inakuwa na mafuta mengi, unakuwa na acne, unaona, inakuwa na the male baldness, nini, ndevu, unaona. Yeah, those are the early signs na inaweza kuwa puzwa kama ni puberty changes, unaona.
Wengine wanasema like okay, maana I think ni kitu ambacho tumeona haswa katika mitandao, wale wanawake ambao wako na ndevu. So are there one of wao ni mmojawapo ambao wanapatikana na huo ugonjwa, ama tuseme ingine ni kama ni urithi wenye wamerithi? Kwa sababu mwingine atakwambia mimi siwezi nyoa kwa sababu gani? Ni urithi yenye nimerithi. Alafu kuna mwingine like okay, ina nini akishanyoa inarudi bado.
Kukuwa na ndevu kama mwanamke, it's not necessarily meaning that you have PCOS. Zingine za kuwa pia genetic vile umesema, but then we have to rule out PCOS kama utatokea kuwa na ndevu, unaona. You have to rule out PCOS because ndevu could develop is a characteristic of the male hormone, na tunaweza kuwa na excess male hormone unaitwa kuna PCOS, but it not necessarily so. Ni kama wala tu kuwa na nywele kwa masikio, ni the same, the genetic predisposition.
Yeah, kweli. And is there possibility kwamba PCOS ikasababisha mtu kupoteza maisha yake?
Yeah, actually, see, PCOS inaweza lead to death more often than not. In cases, 20% without intervention, 20% of women without intervention inaweza lead to death. One of the ways PCOS kills ni bursting of the cyst. Tumesema kwa PCOS we have polycystic cysts in the kidney, in the ovaries. Unaona? So this cyst ikiburst inaweza lead to hemorrhagic shock where msee ana lose a lot of blood into the abdomen. Unaona? This can kill them due to, ukitoka damu mingi sana kwenye nini ya uzazi unaweza kufa juu ya kukosa damu. Pia pili ni the diabetes. No, ina lead to, sorry, ina lead to insulin resistance and diabetes. Diabetes na progress to other complications which are dire and can kill you. Unaona? Yeah, pia ina lead to mood changes and depression, which can lead to suicide. Unaona, because ina impactigi sana the mental health ukiangalia vizuri. Unaona, una imagine wewe ni mwanamke na uko na ndevu ama uko na sauti nini ama upati mtoto, unaona, ina impact sana the mental state za msee, na wengine who opt for suicide.
Oh, okay. So are there ways ambazo huwa mna treat maybe mtu ambaye ako na PCOS, ambao mtu labda ako na ile infertility? Is there treatment ambazo huwa ziko kusababisha yule mtu kwamba akuwe sawa ama arudi to normal the way anakuwa?
Kuna treatment option kama unadai kuregain your fertility. Treatment ya PCOS iko into those two way. Kuna ile kama unadai kuremain your fertility na kuna ukidai kuremain with your fertility. Unaona? So those who want to retain fertility na who wish to continue to conceive, they are prescribed clomiphene citrate, na kuna dawa ingine inaitwa fluconazole pia wanakuwa prescribed those two drugs, zinasaidia na ovulation ku release your mayai, ile kazi yenye androgen inasa nini. Pia kuna anti-androgen drugs zinapeagwa ku reduce the male hormone, inazipunguza.
So is there possibility ya kwamba labda ukiwa na hiyo cyst, mfano tuseme ishatolewa, Is there a possibility irudi tena mara ya pili?
Yeah, kuna possibility inaweza rudi tena, kuna recurrence yake, inaweza rudi tena ingine after hiyo ya kwanza imetolewa. Kaa ya kwanza ilipatikana mapema na tukatoa, ingine inaweza rudi kama utatumia the medical nini yenye umepewa, the medical interventions umepewa na ukafuatilia the lifestyle changes tumekufuatilisha, ingine inaweza rudi, unaona?
Na hii ya pili yenye ikirudi, does it maybe inakuwa worse ama tu inakuwa it's just like the first one?
Not necessarily inaweza kuwa worse, tuwezi sema necessarily itakuwa worse, but then si ushajua kwanza, most of the time ikirudi ya pili, the patients already wanakuwa na the idea kwa ataipata, so early diagnosis inakaga because anaonaga the symptoms before. Unaona, kianza kuumwa na tumbo, unajua nyoka, ile saying ya ukiumwa na nyoka mara moja shtuka, unaona? So after the first nini wanakuwaga vigilant na most of the time yes ikakuwa worse compared to the first one.
Oh, asante sana. So na tukimalizia, kwa sababu naona tumeangalia masuala mengi sana na hebu tuangalie like mental health ya mtu ili kuwa improved, mtu mwenye ako na PCOS, yeah, ama hiyo PCOD, yani ni kitu gani ambao labda madaktari wanaweza msaidia upande wa kucontrol labda mental health yake? Maana tumesema like inaathiri pakubwa mental health ya mtu.
So when it comes to mental health and how it is intervened in the hospital setup, no, we can have the pharmacological aspect of it, tutakupea medications za kusaidia. We can assign you a therapist mwenye atakuongelesha, unaona? We can assign you the lifestyle changes just to increase your dopamine level. So kwa medication kuna dawa tunaitaga tricyclic antidepressant, kusaidia dawa za kusaidia ku elevate the mood na una feel uko sawa. In the therapist kuna ukiongelesha the therapist anakupeaga the mawaidha unafai kusikia, unaona, anakuelezea kwa the body image inafai uko tu sawa, ni ugonjwa na itapona na itaisha, unaona? We did the therapist help and lifestyle changes, some of the exercises kama kuoga, ku maintain good diet inasaidia msee ku exercise, inasaidia ku lighten the mood. Yeah.
Oh, asante sana Dan, umeweza kuelezea masuala mengi ambayo naamini mtu ambaye labda anapata hiyo shida ya PCOS atakuwa zaidi akisikiza na kuweza kufahamu, atapata ufahamu zaidi. Na sijui labda uko na la kumalizia wakati tunamaliza maliza.
Aha. Kwa PCOS early diagnosis ina lead to early treatment option na inakuwa na better outcome of success kwa treatment. So one of the cases ni ukianza kunotice kwa you are missing your period in some instances, ama kuna prolonged one, ama uko na heavy menstruation, go seek medical nini, go seek medical intervention. Tutakuangalia, itakuwa cheaper na iko better. We always say prevention is better than treatment. It is cheaper pia, si ndio? And I will quote Maya Angelou, unamjua Maya Angelou? Alisemaga, "To know is to do better." Yeah.
Asante sana Dan, asante sana, nashukuru kwa uwepo wako katika studio zetu za Mahditv, na natumai tukizidi kukutana zaidi, hasa kwa masuala ya afya, tutaweza kuwasaidia watu wengi. Asante sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Dan umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimeweza kufahamu ambayo nilikuwa siyafahamu. Je, wewe mpenzi mtazamaji utatilia maanani mambo ambayo Dan ameweza kuyasema? Najua ni mengi ambayo hajayasema, lakini pia inakubidi wewe mpenzi mtazamaji kuweza kuangalia ima kama uko na irregular periods ama labda inakaa for long, prolonged one, ama uko na heavy flow, ni muhimu sana kwenda kwa daktari kupima, kujua hali yako ya afya ya uzazi ni ipi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.